Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja mambo ambayo nimesikia hapa ni kwamba kazi ya mziki ni kazi kama kazi zingine, na amekuwa anazungumzia mziki kama tiba. Kuna mziki mahususi kama tiba, musical therapy, ambayo inatumika katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo sanaa ya mziki si kitu lele mama, ni kitu ambacho ni ajira, kinazalisha ajira. Na Barnaba yeye kama CEO ambaye anakuza vijana mbalimbali ambao wamefuata taratibu zote katika industry ya sanaa, lakini katika eneo la tasnia ya mziki. Sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii, na ndio maana namshukuru sana Barnaba kuja na wazo la kuweza kurejesha kile ambacho anakizalisha, kuweza kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji. Watoto huko katika shule za msingi, sekondari, ndipo ambapo tunapata wasanii wengine, lakini wengi wana mahitaji mengi sana. Na hata tunapoona, na imani kabisa anachokifanya anamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuingia Tanzania ya viwanda, kwa sababu mziki na anachokifanya ni kiwanda mojawapo. Lakini na imani hata zile asilimia 13.7 katika kukua kiuchumi, miaka inayokuja itakuwa zaidi. Na asilimia 15 ni sisi wa Tanzania na wote ambao tutaingia kwenye app kununua kile kazi, tutakuwa tumechangia maendeleo ya sekta ya sanaa, lakini tutakuwa tumechangia Watanzania ambao wana mahitaji kuweza kufanikiwa, hususan kwenye eneo la elimu. Na eneo lingine wamesema kuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Na bahati nzuri tarehe 5 nimealikwa mahali ambapo kuna tuzo za watu wenye mahitaji maalum, na nitamwomba Barnaba na Boomplay tuweze, watapata mwaliko rasmi waweze kutoa tuzo, kwa sababu ni eneo ambalo asilimia 15 wanapeleka kurejesha kwa jamii. Sisi sote ni Watanzania, hakuna mama, hakuna mzazi, hakuna baba atakayekuja awaone wahitaji wetu, awaone watoto wetu katika eneo la shule, ambayo elimu ni kitu cha msingi sana, tusiposaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kimsingi kabisa namshukuru Barnaba, na washukuru Boomplay na wote waliowekeza kwa Barnaba, na kwa Barnaba tu ameweza kuwaajiri wengi sana. Ni eneo ambalo linazalisha ajira, na kipekee kabisa namshukuru kwa kuja na wazo hili. Wengine wakianza kufanya hivi, tutafikia mahali kuwa na Tanzania vijana ambao wameelimika, vijana ambao watapata elimu ya kuweza kujitegemea, lakini elimu kwa maendeleo ya binafsi, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kipekee nakushukuru sana na meneja na uongozi wote na wafadhili kwa kuona umuhimu wa kuja kuweza kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari ili taarifa hizi sio siri ziweze kufikia umma na jamii ya Watanzania kirahisi sana, kwamba tuweze kununua zaidi, kwa sababu asilimia 15 inarudi kwa watoto wetu, wajukuu zetu, wale ambao tunakaribia kuwa na wajukuu, lakini ndugu zetu ambao kimsingi ndio viongozi wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio wazazi wa kesho, ndio katika kila nyanja, ndio waandishi wa habari wa kesho, lakini watakuwa wamejengwa na Barnaba kwa asilimia 15 ya kazi yake, refresh mind. Everybody, kila mtu anahitaji kurefresh mind. Kwa hiyo twende kwenye app tuweze kurefresh our mind, kwa sababu bila refreshment maisha ni magumu sana, na ndio maana watu wengine wanakufa kwa stress. Kwa hiyo tutapata refresh mind kutokana na kazi ya Barnaba. Asanteni sana.